Nimekuwa nikiwaambia mabinti, unaweza kuamua kwamba mimi nitawaandaa watoto wangu asubuhi kabla sijaenda kazini. Inawezekana. Ule muda wa dakika 15 wa kumwogesha mtoto, ukasema naye maneno mawili. Wakati unamwogesha, mnasali rozari, mnasali sala ya Baba Yetu, atajifunza. Unajenga ukaribu naye. Akiwa shuleni akapata changamoto, akirudi atakuhadisia. Lakini kama huna muda naye, na hata anapokujia, niache kwanza, unaona nina kazi, subiri tutaongea baadaye, ama uko busy na kitu kingine, unamsikiliza wakati umsikilizi, hata kueleza. Atatafuta mtu wa kumweleza, atamweleza shoga yake, atamweleza rafiki yake, na anayopata ya kumpotosha. Kwa ni lazima tuchukue hatua za makusudi. Yote tutakayosingizia yesi hapo, kama nilivyosema kazi, lakini tenga muda wakati wa chakula, mlo wa chakula. Kaa na watoto wako mezani, tazama namna wanavyoshirikiana pale mezani. Lile ni darasa tosha. Unaweka chakula mezani, unaona huyu anang'ang'ania, anataka kuchukua nyama zote, unajua tayari huyu ni mroho. Huyu anasema hiki chote changu, unaona ubinafsi tayari. Utaanza kumsaidia akiwa mtoto. Lakini hata Waswahili wanasema samaki umkunje angali mbichi. Akishalingana na Mama Ntenga hapa, nitakusikia, lakini mabadiliko ni madogo sana. Utahitaji kuwekeza zaidi ili kumbadilisha huyu mtoto. Lakini kama ulitenga japo muda mchache wa kukaa naye mezani, ukaangalia anavyohusiana na wenzake, anavyokula. Mwingine anasema mwanangu anakula vibaya, chakula kinatokea huku. Ulimwelekeza lini? Ulimwelekeza lini namna ya kushika kijiko? Ulimwelekeza lini kwamba anawe mikono kabla ya kula? Ulimwelekeza lini asali kabla ya chakula? Alikuona lini wewe ukiwa unasali kabla ya kula? Alikuona lini ukiwa unashukuru baada ya chakula au baada ya kupata chochote? Kumbe yale maneno madogo tu ya upendo, msamaha, shukurani, mtoto akajua kusema asante akiwa mdogo, atakuwa nayo kwa sababu ndicho nilichopandikiza kwake.